45 uliwaza kitu gani ukaja na 45 namba 45 kikosi? Kwa sababu imekuwa ni namba ambayo inapendwa sana, ukipita kwenye mabajaji huko unakutana nayo sana, boda boda ipo sana, mabasi nini, unakuta imeandikwa pale 45 kikosi.
Yeah.
45 ina maana gani na kwa nini ilikuwa 45?
Unajua kuna namba nyingi zilikuwepo kabla, japokuwa hazikuwepo Tanzania, lakini sasa katika mziki wangu mimi kani kama yani naweza kusema vitu vyote, yani kama nikawa na idea fulani kwamba kwa nini yani kama unajua kitu kikiwa kinakuvuta ni kwa nini nisiwe na namba nikaanzisha ikatokea labda nikafanya hivi, umeona?
Sure. Ya kwako sure. Ndio.
Katika idea zangu nao nikaja kuangalia nikasema ngoja mimi 45, umeona? Mimi 45 yani kama imenijia, yani kama kitu kishushiwa, unajua?
Imekuja yenyewe tu automatic.
Ya, yani kwa sababu hauwezi ukafikiria kitu kama hicho yani ghafla tu.
Sure.
Nakuja kuangalia mtandaoni nikasema ya 45 kwa nini mimi inanijia sana? Nikasema ngoja niangalie kwenye mtandao. Nikaangalia kwenye mtandao nikakuta maana ndo ile ile maisha yangu nayoishi mimi, yani kwamba utumie nguvu zako au akili zako au kitu ulichokuwa nacho wewe kutimiza malengo yako wewe.
Yaani nguvu yako wewe itumie kuitimizia malengo yako mwenyewe.
Yani ulichokuwa nacho wewe alichokupa Mwenyezi Mungu yani.
Yeah.
So mpaka aba ufanye aba msaada au uombe au nini, yani utumie nguvu zako akili zako na alichokupa Mwenyezi Mungu ufikishe malengo yako.
Mwenyewe. Ndio maana ya 45.
Yeah.
Ndo 45 ikatokea hapo.
Ni mtafutaji yani.
Bana. Na hadi sasa hivi una feedback labda au una namba sahihi ya kujua kwamba 45 kikosi ina watu wangapi hadi sasa hivi?
Yeah. Sijui ila watu ni wengi. Afu watu sio wangu, watu wa Mungu.
Si ndio?
Yeah. Kwa sababu hata muona 45 wenyewe mimi sijatumia nguvu yoyote kusema eti labda nilichofanya mimi ni kwenye mziki yani. Kwa sababu mimi mwenyewe nina love nayo hiyo namba na yani nina feel nayo yani.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo yani watu wengine wamekuja wenyewe na ni wengi yani tofauti na nilivyotarajia mimi.
Wamekuja wengi
Yeah, kwa hiyo yani hicho ni kama kitu ambacho Mwenyezi Mungu alikipanga.
Amekubariki. Na
Na feedback ya mtaa imekuwa inasemaje? Yaani wewe ukidondoka mtaani sasa, ukipita mtaani ile 45 ndio huyo hapo kikosi anapita. Ile feedback ya watu ambao wanavyokucheki vile wanatamani kukuona, kupiga picha na wewe, yani wana love na wewe big time. Hasa hasa ni masela. Huko ndiko sehemu ambayo wasanii wengi hawafiki kirahisi.
Yeah.
Yaani ukiona mitaani umefika na wana wanakukubali bado wanaomba picha, wana love na wewe, it's not easy.
Yeah.
Wewe hapo kwa upande wako ukipita ukikutana ile feedback ya mtaani, how do you feel? Na if that's what you have dreaming back in the days kwamba unatamani ukipita mitaani wao wanafanya hiko.
Unajua kwa kitu hicho mimi naona kawaida. Kwa sababu gani? Yani nachukulia ni kawaida kwa sababu naona yani so yani mimi hapa sio kitu. Yani mimi kama watu wengine walivyotumwa duniani tu. Kwa mimi siwezi nikachukulia eti mimi star au labda mimi ndo kaje watu wengine ndio. Yani mimi ndo nawaheshimu wale yani kuliko wale wanavyoniheshimu mimi.
Bali wewe una love nao sana kuliko wao, yani kukubali wewe.
Yeah, yani wao hawajui, sema siwezi kuonesha kwa sababu kila mtu ana tabia yake.
Kana kuelewa.
Mtu mwingine fake, mtu mwingine kweli. Kwa hiyo siwezi nikakuonesha direct, lakini mimi ndo nina love nao sana.
Si ndio?
Na siwezi kujichukulia eti mimi ndo juu au ya
Ndo bora kuliko wengine.